Kwa majina ni Joseph Oduor, Lang'ata 1, MP mtarajiwa wa Lang'ata. Kwa leo hii nataka niongelee swala la ODM kwa sababu ODM ndo party ya mavijana, ndo party ambayo sisi kama mavijana tunataka tusimame nayo ifikapo 2027. Na tunaona kuna wazee, kuna huyu mama anaitwa Gladys Wanga. Mama anataka kubehave kama mwanaume. Mama anataka pange hadi vijana. Mama, ukitaka hiyo party ibaki vile baba aliwacha. Baba ni mwenye alikuwa anakaa chini anaangalia vile ground inasema. Ground ikisema ni wakati wa kutoka broad base, akuja wananchi wakimwambia toke broad base alikuwa anatoka. Lakini wewe unataka tu tuende na hiyo njia yenyu. Mkisema tunaenda kwa mwiba, mnataka tu tuingie kwa hiyo mwiba. Hii vita ambayo umeweka Gladys Wanga, Opiyo Wandayi, Mbadi, hii vita si vita mzuri. Vijana na Wakenya wote kijumla wameamua kuwa au wako nyuma ya kijana Paul Ongili Babu Owino. Wote wamemsupport kwa sababu Babu is a Luo. All Luos. Nawaambia Babu is a real Luo. Babu ni mwenye anatoka pale nini Ugenya. Huyo ni neighbor wangu. Mimi natoka pale Ugunja, Magoya, Rambula. Na huko Ugenya ndo mahali hadi bibi ya ndugu ya baba yangu anatoka. Na amesema Babu ni mwenye alianza kujuanga na yeye kitambo sana. So Babu ni Mjaluo kutoka Ugunja, kutoka Ugenya. So sisi ni mandugu. Kitambo tulikuanga constituency moja, tukakuja tukadividiwa. Hata Opiyo Wandayi anajua hiyo mambo. Opiyo Wandayi anajua hiyo mambo vizuri. So tuache kuleta hii mambo ya TO Babu Owino ni Muhindi. My friend, hata hapo Luo Obama ni mweupe. Tukianza kuhesabu watu weupe wako wengi sana hapo. Huyu ni kijana wetu na Wakenya wakishamappoint akuwe kingpin. It is now a time pia tukubalieni Babu achukue tu hiyo gurudumu asukume, kwa sababu kitu ya kwanza yenye imempatia kwa kingpin is maendeleo. Ameonyesha Embakasi East kuwa anaweza. Kitu ya pili ni mtu mwenye anapenda mambo ya masomo. Basari zake, ukienda Kisumu Babu Owino anagawa basari. Ukienda Embu Babu Owino anagawa basari. Ukienda kila mahali Turkana Babu Owino anagawa basari. Babu Owino is a national politician. Alianza kuuza sera zake. Wakati Babu Owino alikuwa anauza sera zake, nyinyi mulikuwa kwa mambo ya broad base, na yeye alikuwa anauza sera kwa kutumia watu basari, kuangalia maendeleo ya kila mahali. Wachaneni na Babu Owino, supportini Babu Owino. Babu Owino ni kijana wetu na ni Mjaluo. Hii mambo ambayo mnaleta leta ya ukabila, I think this time hiyo kadi iendi kuche, hatuwezi kuenda kukubaliana nayo hapo. Wewe kama una serve governor, serve governor, omba kura za 2027. Juenda vile tunakuona hivi, usipojipanga pia hapo Homa Bay, Gladys Wanga, utaenda ukiendanga. Utaenda, tunakwambia utajipaka ukiendanga. Juu tribal card hata Oburu mwenyewe alikukataza hiyo kitu. Raila mwenyewe wakati alikuwa uhai, wakati ulikuwa unaanza kusema oh afukuze Babu Owino, Raila akakuambia hey, wacha hizo ujinga, na bado tunaziona, bado umezianza tu. Wewe ni mwanamke. Na ukianza tribal card hata wewe pia tutakwambia Nyawang'aya. Nyawang'aya kwenyu ni Kisumu. Na brother yako pia tutaanza kusema asisimame Muhoroni, kwa sababu ukianza kucheza tribal card sisi pia tutaanza kujiuliza hii jina ya Wanga inatoka wapi? Inakaa ni Mluya Mluya, si Mjaluo Mjaluo. So wacha kuharibia. Nyasuna tulimchagua akiwa MCA Masogo Nyang'oma. Hatuku Nyasuna kwanza si jina ya Wajaluo, lakini juu ya Wajaluo tunatoanga tribal card tunaweka kando, si tunakaribishanga kila mtu. Gladys Wanga, wachana na upuzi hizi mingi. Wandayi the same. Wandayi kwanza, hiyo jina ya Wandayi hakunanga kwa nini ya Wajaluo. Ni only Opiyo tulikupatianga ili ukuwe Jaluo. Sasa tukianza kuenda kwa mambo ya tribal, I think hata Wandayi wewe pia tutakuonyesha kwenyu si Ujaluoni ni Uluyani. The same to Mbadi. Nyinyi wote mnasumbua hapa ODM na nyinyi wote si Wajaluo. So ikiwa kadi ya tribal, basi itabidi sasa tuanze kuleta watu wetu ndio waanze kulead hiyo Uluoni.
Wachane kugawa ODM. Vijana wameamua ni ODM, including mimi Gen Z. Ukijaribu kugawa ODM ni either wewe utoke Siaka ama uache ODM uende usimame na independent, lakini Babu Owino atabaki hapo ODM. Hiyo ODM ni party ambayo baba ametuachia. Baba tunajua point ambayo alituambia ni point moja. Kama serikali haiwezi kutusikia, mambo ni maandamano. Hii mambo ya kutuforce kwa viatu ya broad base, sisi hiyo mambo hatutambui. Babu hakuandika mahali akatuambia tukae kwa mambo ya broad base. Juu alituambia atarudi atupe message way forward akirudi Kenya. Bahati mbaya baba akaweza kutuacha. Lakini the only method baba alikuwa ameshatuonyeshanga isikuwa serikali wasipofanya vile tunataka, njia ni ile ile, siaka ni tear gas, ndio ili serikali tusikie. Na mwenye anaweza enda kwa hiyo mambo ya tear gas ni Babu Owino. Yeye ndio mwenye amejionyesha kuwa haogopi tear gas, ako karibu na wananchi vile baba alikuwa. So wachaneni na Babu Owino afanye kazi yake. Babu ni mzee wa maendeleo. Nyinyi kama hii mnataka kung'ang'ana na hii jamaa ambayo inafanyia watu wa nini? Oneni, mkitaka kuona mnafanya kazi ya upuzi. Nyinyi mnampiga Nyanza, watu wa Nairobi naye wanamtaka akuja afanyie kazi. Nyinyi wenye mnampiga 2027 wanataka kuwe governor wa Nairobi, nyinyi naye Nyanza hamtaki akuwe kingpin na waletee maendeleo. Hii ni upuzi, na hiyo upuzi hatutaitaka Nyanza. Hii upuzi kwanza, mimi kama Lang'ata MP, hiyo upuzi hatutaitaka. Unasikia hadi Jalas kuna siku anahojiwa, anaulizwa unaweza pigia Babu Owino kura akisimama 2027. Unasikia anasema alilengalenga hapo. Jalas, wewe pia naona uko kwa the same same shoes. Ndio maana mimi nimetoka nje nikasema nitasapotiana na Babu na 2027 nitasimama hapo Lang'ata. Mimi nitampigia kura kwa sababu we belong to Nairobi na tutataka kuwe Nairobi. Nitataka Babu Owino asimame Nairobi. Wewe kama utampigia kura mambo yako na nini, kwanza hii mambo ya sijui nani alikuintroduce kwa siasa. Wewe ulikuwa mtangazaji. Zoea, tunakurudisha uzoee kazi yako. Juu kwanza ulisema hakuna kitu ubunge na kusaidia nayo. Tuambiane ukweli, ulisema ati pesa yenye ulikuwa unatengeneza kwa utangazaji na kwa TV zilikuwa mingi. So huko tu ndio utarudi. Hii Kenya uache wenye wanaweza combine na Babu Owino na wasukumie wananchi maendeleo na wasukumie wananchi zile haki ambazo wananchi wanataka. Sisi mtu yote Opiyo Wandayi, hii mchezo zenyu achaneni nayo. Tunawaomba. Sasa tunawaomba, lakini kuna mahali sasa itafika tunawaomba. Itakuwa mahali sasa tunawaambia muende. Gladys Wanga, wewe ni mumama. Tafadhali, vita ya bwanako usilete kwa party. Malizana tu, kwa unapigana na bwanako hapa kwa party, sisi tutakutoa mbio. The same tu, kuna MCA mwingine hapa pia na nguruma. MCA fanyia watu kazi. Kama kutoa Sakaja ile kushinda, sasa hapo unakuja unatuambia nini? Kuna MCA hapa leo inapangua pangua mdomo hapa ati yo Babu. Babu si mto, Babu si nini, si ligi yako. MCA anaweza ambiana na Babu nini? Wewe unajua Babu ako na degrees ngapi? MCA mwenye anasimama hata na civic certificate ya class 8. Inataka kuongea na wenye wako na degree na PhD na doctorate. Shame on you. Kama huyu nini alai unaambia unajaribu kujicompare na Babu Owino. This time Babu amewacha watu shupavu. Na uende 2027 kama wewe utaki unity, uretreat mapema, pack package zako uende. Juu hata Oburu tumesikia message zake, amesema mambo ya unity. Hakuna hii Kenya, nyinyi wenye mnataka kupasua hii nini, hii kupasua hii unity. Hata Rais William Samoei Ruto kitu yenye anaongelea ni unity. Sasa kama wewe hutaki unity, atio unaanza kuleta atio yule ni Muhindi. Kwani Muhindi si Mkenya? Si Wahindi hata pia wameishi hapa Kenya? Na kwanza hao Wahindi hata nani anafanya kule maendeleo hata kwaliko. Babu Owino ni Mjaluo. Na narudia na nawarudia wa Kenya tafadhali. Babu Owino anatoka pale Ugenya constituency. Ugenya na Ugunja zilikuwanga sehemu moja, lakini zikakuja zikadividiwa. Hata mkiuliza Ochieng, David Ochieng anajua hiyo mambo vizuri. Kwanza wakati babu alikuwa anasoma, the same huu babu mwenye mnampiga, wakati alikuwa anasoma, Babu Owino alikuwa anasoma hapa nini, Kisumu Boys. Huyu jamaa amegrow hapa Nyalenda, mama yake akiuza pombe. Kijana amegrow kwa tabu, kwa shida, amegrow sometimes alikuwa anafanya mtihani kwa jela. Alafu bado mnaleta hizi mambo za upinzani. Kama watu wa Kisumu wanamtambua, Kama wewe huwezi mtambua, then sisi pia tukutambui. Mimi mwenyewe natoka Siaya, lakini kwa growth ambayo nimegrow mimi mwenyewe nimegrow nini nimesoma hapo nearby, si wenyewe tulikuwa tunasomanga hapo nini Onjiko Boy na nini, tukienda hapo sport tulikuwa ukienda kwa hapo chat za Kisumu Boys, the most students wenye waliperform vizuri, Babu Owino ako hapo. Na hiyo jina ya Owino kwanza ni Mjaluo, is a Luo pure. Gladys Wanga, hakuna jina ya Mjaluo. So tukianza kuplay tribal card, wachaneni na Paul Ongili aka Babu is more than a man. This is a man who can change this nation. The same to Sifuna. Mkijaribu kutoa hii ndume mbili hapo ODM, tunasema ODM na Kenya Kwanza zote zitakuwa one term, lakini mkimaintain hivi vijana ndio at least tutanegonego. Naomba hata Ruto we mwenyewe, Ruto kwanza wewe ujaribu kuingia, unataka kwanza kubomoa ODM hapa, hatutasikizana na wewe.